Kwa majina anaitwa Omari Idrisa, ni operator wa mashine ya kufunga maji ya Lino. Hapa ni sehemu ya kuweka chupa. Chupa zinawekwa kwenye conveyor. Hii ni conveyor. Ikishawekwa hapa hivi, chupa inapepea, inapelekwa kwa nani, unatumia upepo. Inasafirishwa inaenda hadi kwenye fila. Kwa hiyo hapa ni watu kadhaa wanakaa kwa ajili ya kuweka chupa tu, zinaenda kwa ajili ya kwenye kufunga maji. Zikifika kwenye fila moja kwa moja zinapitia kwenye sehemu inaitwa rinser. Rinser ni kwa ajili ya kuosha chupa. Maji yanapita yenye pressure, kwenye high pressure, yanapita ndani ya chupa. Kwa hiyo inapiga hii chupa yenye pressure nani kwa pressure kali. Kwa hiyo kama kuna uchafu unaweza ukatoka. Hapo na tengi la maji. Na hizi ndio valve ambazo zinajaza maji. Chupa inashikiliwa kwenye shingo kama hivi unavyoona. Hapa tayari ni maji kwamba yameshajazwa. Na hizi ndo ndude tunazotumia. Hizi ndude zinapandishwa kwa conveyor. Hizi ndio conveyor ambayo inapandishwa ndude. Na direct. Zikifika pale juu kuna ile inaitwa vacuum. Inapulizwa na upepo. Inaenda direct kwenye hiyo ndo line ya ndude moja kwa moja. Zikiingia huko direct na kuja zinatokea kwa hapa hivi. Hii ndio sehemu inayofungia maji na ndude moja kwa moja. Nafuata baada ya kujazwa maji pamoja na kufunga, nafuata pati kuna hii taa inamulika maji. Kama maji labda yana particle chafu au vipi, nani particle chafu au nani hajakaa sawa, hii taa inaweza kuonyesha ili kisha hapo unakaa mtu kwanza, mtu ajili kuangalia maji ambayo anakuta yana particle au hajakaa sawa, anatolewa, anaweka pembeni. Batch number ndio inapigwa hapa juu kabisa. Kwa hiyo nadhani inajionyesha kabisa batch number. Baada ya hapo hivyo kisha inawekwa lebo. Hapo nadhani kuna watu wanavalisha lebo namna hii. Hapo ukishapigwa muhuri pamoja na lebo, inapita kwenye mashine kwa ajili ya kukausha lebo. Kwa ajili lebo zikamate chupa vizuri. Baada ya hapo kuna mashine nyingine kwa ajili ya sticker. Ndio ile TRA, unasika TRA. Ndio kama hizi hapa. Baada ya kufanya package, hii ni sehemu inachoma. Hii ni kama jiko, natumia moto. Baada ya hapo, yani ikishachoma inakuwa zile kaleleni bado ni ya moto. Hapa ni pati ambayo inapooza. Baada ya kupita kwenye heater, hapo inapita kwa ajili ya kupooza. Kwa ajili ya huyu mtu hapa anapokea asiwe na madhara yoyote.
Naitwa Mr. Hussein Msandaki, ni meneja katika kitengo cha uzalishaji. Karibuni sana.
Kwa jina naitwa Eveta Minja, mimi ni storekeeper. Nawakaribisha wateja wote, karibuni sana. Mje kununua maji ya Lino. Hakika hamtajutia. Karibuni sana.
Kwa majina naitwa John Dionis Kairembo, ni meneja wa kampuni ya Triple Enterprises. Tunajishughulisha na uzalishaji wa maji ya Lino. Tunakaribisha wateja wote kwa ajili ya huduma ya maji ya Lino. Karibuni sana.